Asubuhi. Tuko katika mada ambayo imekuwa ikituongoza ya kwamba si kila jambo ama si kila jambo linalowezekana kwa Mungu, na hivi ninaamini tumeshaelewana ya kwamba haya mambo hayafanyiki ama hayawezekani kwa Mungu kwa sababu si kwa sababu ana upungufu wowote, lakini ni kwa sababu ya kudumisha sifa zake ya utakatifu na hata ya uadilifu wake. Leo tunaangalia jambo ambalo tunasema haiwezekani Mungu ku Aha, okay. God does not fail. Haiwezekani Mungu kushindwa. Ndiyo hiyo sasa. Siku ya kwanza tuliona hawezi danganya, jana tukaona naye hawezi kuacha, na leo tunasema hawezi shindwa. Fungu letu ambalo ni la kutuongoza kama vile ambavyo tumekuwa tukilisema, kitabu ni cha Waibrania 6 na mstari wa 18, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. 19, tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Tuombe. Baba yetu tupendaye, asante kwa asubuhi njema. Asante kwa jinsi umekuwa ukijidhihirisha siku baada ya nyingine, na hata sasa Mungu wetu tunakusihi, tunapofungua maandiko haya, ukatupe uvuvio wa Roho wako Mtakatifu, akatuelekeze katika kweli yote, na ili imani yetu iweze kudhibitika kama nanga katika nanga ambayo haitikisiki kamwe. Katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Tunasema ya kwamba haiwezekani Mungu kushindwa. Haiwezekani Mungu kushindwa. Katika ulimwengu huu tunaoishi, tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamevunjika mioyo, watu wamekosa tamaa, wamekata tamaa, watu wamejawa na mabishano. Kumejaa watu ambao katika mahusiano imevunjika. Lakini kwa mambo haya yote tunaona ya kwamba Mungu yeye bado ako na watoto wake. Na ndiyo maana ukienda katika kitabu cha Yeremia 23, kitabu cha Yeremia 23, Mungu anataka kutuhakikishia jinsi alivyo yeye. Katika 23:23 Biblia inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. 24 inasema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimwone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Mungu hawezi kushindwa, kwa sababu jambo moja ambalo analileta hapa na tunaloliona sasa vizuri asubuhi ni kwamba yeye yu karibu sana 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 sana, na anasema ya kwamba yeye si Mungu aliye mbali. Sikia jinsi mwenyewe anavyolitilia mkazo. Anasema mimi ni Mungu aliye karibu, na kwa hivyo kama kunaye alikuwa na kutishika ya kwamba ako mbali, anasema mwenyewe, tulisema yote yanawezekana, lakini hata hivyo ana uwezo wa kukanusha mambo ambayo hawezi. Wengine wakisema ya kwamba ako mbali, yeye anasema hapana, mimi si Mungu aliye mbali, lakini niko karibu sana.
Na hivi ndivyo tunamuona kipindi ambacho anapokuwa na mtu anaitwa Yusufu katika jela. Ukirudi katika kitabu cha Mwanzo kwa wakati wako, utashtukia ya kwamba ya wakati ambapo Yusufu ameweza kuwekwa pale jela, amewekwa kwa sababu ya mambo ambayo tunayoifahamu vizuri. Kumbuka ya kwamba huyu kijana amekuwa kama watoto wengine, lakini wanapokuwa pamoja na watoto wale wengine wakamuonea wivu, na hivyo Yusufu ameweza kuuzwa. Hiyo ni kitabu cha Genesis 39, utapata hadithi yake. Na unajua katika mambo haya yote utapata ya kwamba hiyo 39 na mstari wa kwanza ukienda wa pili, Biblia inatuambia ya kwamba naye Mungu akawa na Yusufu. Sikia mtu wa Mungu, hebu niende naye katika kitabu hicho cha Mwanzo 39, tuzingatie mambo mawili ambayo inatuhakikishia ya kwamba Mungu hashindwi. Mungu hashindwi. Sikia, inasema mstari wa pili 39, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Hakikisho la kwanza hapa linalotueleza, ukirudi katika sura ambazo ziko nyuma, utamuona wale ndugu zake wakati wamemuuza, walipokuwa wametarajia mabaya itaweza kuwa juu yake, wamekuwa hawajaridhika jinsi huyu mtoto amepata kibali. Na hiyo ni vizuri pia uweze kufahamu wakati tunapozingatia kumfuata Mungu, tunapozingatia utakatifu, naye adui kila wakati ako tayari ili kuonyesha ya kwamba haujaendana vile ambavyo inavyostahili, na hasa sana katika society. Na hebu uone kadri unavyozidi kufanya maisha yako ya kiroho, unapozingatia utakatifu wa Mungu, kadri unavyopata hata na maadui. Ninakumbuka siku za zamani, I used to have so many friends. Ya, unajipata una marafiki wengi, lakini kadri unavyozidi kumkaribia Mungu, si jambo ambalo si la kawaida, ni la kawaida tu. Kuna urafiki mwingi ambao labda wakati mwingine huondoka, lakini Biblia inatukumbusha ya kwamba Mungu yeye alikuwa na Yusufu. Na sasa kama Mungu alikuwa na Yusufu, hivyo hivyo Mungu anaweza kuwa pamoja nawe. Na tunamuona ya kwamba ukiteremka huko chini pia utapata hata 21. Lakini Bwana akawa na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mara ya kwanza alikuwa kwa mkuu wake, bwana wake yule Mmisri. Ina maana alikuwa huru kule. Alafu 21 ako gerezani. Lakini yote haya Mungu ako pamoja na Yusufu. Kumbe tulisema pale Yeremia alisema 23:23 Mungu yuko karibu. Ina maana mimi niko hapa Nairobi, mji unaitwa Gachie, nina Mungu hapa. Wewe uko katika mji wa kwako, Mungu ako hapo. Ina maana yeye hapungukiwa, he is not affected with places. Na ndiyo maana tunapoongea kuhusu mambo ya familia, kipindi kingine unajaribu kuweka hii sense kwa mtu ya kwamba hata kama kuna magumu katika nyumba yako, haimaanishi ya kwamba ukitoka ya kwamba Mungu ako huko nje ndiko atakakokuwa. Ako hapo hapo tu, ako karibu. Alimbariki Yusufu akiwa kwa Misri bwana wake, akambariki na Yusufu pia akiwa katika gereza. Na hii ndio inayotuthibitishia ya kwamba kando na mambo yote Mungu anaweza.
Kuna yale ambayo hayawezekani kwake, yaani hawezi shindwa. Ilisemekana huyu kijana walitaka aende ili aweze kuharibika, ama walitaka hata mwisho wake. Na ndio maana ukisoma hadithi yake mara ya mwisho, hata wale watoto wale wa ndugu zake, kile kipindi ambacho kunakuwa na njaa na wanaenda wanampata, hawakuweza kumfahamu. Kumbe kipindi kingine shetani wakati anapojaribu kukurusha pande pande, kama Musa alivyopanda mlimani alipokuwa anateremka, Biblia husema akawa amejawa na utukufu. Hawa ndugu zake walipoenda kuimagine, hata kama ilikuwa miaka ngapi, ninajua ni kweli mtu akiwa mdogo akiwa mkubwa kweli anabadilika, lakini imagine hakuna mtu ambaye alimfahamu Yusufu wale vijana walipoenda kuchukua chakula. Kumbe hivi ndivyo neema inaweza kukufunika hadi shetani wakati mwingine hivi anashangaa kama huu ni yule mtu nilijua ya kwamba ataisha. Kumbe kipindi kingine ni wakati wa kujitia moyo. Mtishe adui yako. Unajua huwezi mtisha ukiwa peke yako, lazima pia ukuwe na Mungu, maana yeye tu ndiye anayeweza, ana uwezo wa kumshinda. Na kwa hivyo ndugu zanguni, ya kwamba huyu bwana Biblia inasema akawa na kibali, yaani huyu mtu he was successful, alikuwa mtu ambaye Mungu alimfadhili, na hata mkubwa wake akaona hivyo, that the master saw that the Lord was with him. Jana nimekuwa katika kesi, nilikuwa na kuna vitu tulikuwa tunashughulikia, na mojawapo ni a boss, yani mtu ambaye amemwajiri mmoja wangu ambaye tunashiriki pamoja ama pahali ninapohudumu. Na sasa boss anadai ya kwamba kuna vitu ambazo haziendi sawa na huyu mwajiri wake, kuna vitu zimepotea, kuna vitu ambazo hazijaenda vizuri. Na kwa hivyo ili tuweze kuleta mapatano, tukawa na kikao. Nilipokuwa naangalia yule msichana akijieleza, unaona kabisa hapa kunahitaji neema. Ni kwa nini nilete hayo mambo? Tumesema ya kwamba hata yule bwana aliyemwajiri Yusufu akaona ya kwamba ana Mungu. What a testimony! Wakati unapoenda katika hiyo biashara ambayo umeajiriwa, yule mtu ambaye amekuajiri, wakati unapoingia katika marango, unafungua, unaingia kwa duka lake kwa mfano, anamuona mtu ambaye ni mwajiri ambaye ana Mungu, ama ukiingia anaona ni mwizi ameingia, ama ukiingia anaona ni mtu ambaye hajielewi. Unajua kuna mambo mengi mtu anaweza kukuchukulia kwayo, lakini Biblia inasema and the master saw that the Lord was with him. And we take this challenge today. Tuchukulie hii jambo ambalo hii changamoto leo, maana tukishughulikia amani yetu na Mungu vertical, bila shaka ataweza kutupa ushindi wa kuweza kuwa na amani horizontal. Yani tukishughulikia imani yetu, amani yetu kutoka juu, haitakuwa na shida kung'ang'ana na kukaa na watu. Na kwa hivyo the master saw, Biblia inasema, nataka nisisitize hii, yani yule bwana, nakumbuka huyu the master who is seeing. Kumbuka ile nchi haikuwa ya waombaji, hawakuwa wanaomba Mungu, walikuwa ni watu wa mataifa, lakini yule bwana akaona, akaona watu wa Mungu, we must see God in one another. We must see God in one another. Unajua, katika ulimwengu huu ambao tunaoishi, the only legal people who can live ni watu walio na damu na nyama. Legally. That is why una kitambulisho ya kwako, nina kitambulisho ya kwangu. Legally tunaweza ingia, tunaweza ishi katika ulimwengu, lakini ulimwengu wa kiroho, wale ambao si wa mwili, ni wa kiroho, spirits, they are not legally here.
Nielewe vizuri. Ndio maana unaona, kwa sababu Mungu ana uwezo na si kusema ya kwamba ako ignorant. That is why today Mungu yeye hakuji kwa spirit kusimama kwa pulpit kuhubiri, hapana, kwa sababu he is not legally here. Hebu nielewe vizuri, tulisema ako karibu, lakini wale watu wanaoishi hapa duniani ni walio na mwili na nyama, na ndiyo maana akitaka kueleza jambo lolote, because he is in spirit, ako hapa, lazima aingie kwa kiumbe atumie. Na hiyo ndiyo mambo ambayo shetani pia aliyoyatumia katika shamba la Edeni. Akajua kwa sababu huyu ni mtu aliye na mwili na nyama, anahitaji kitu physical. Akaingia kwa joka na akaongea naye. Ina maana nini, mtu wa Mungu? Ya kwamba kama Mungu anaingia kwa kiumbe, anaingia kwa kiumbe ili aweze kusema jambo analolitaka. We must see God in one another. Yani tujamuona Mungu, hiyo ieleweke na tumeielewa, lakini tunaamini kuna Mungu kwa tabia ya kila mmoja. Ninapoona huyo mtu nasema, tumekuwa tukimuombea ndugu Benedicto, ndiyo. Yaani Mungu jinsi amekuwa akimsaidia kila wakati, tunaona na tunaona kweli, hata kama Mungu hayuko hapa kiwiliwili, yaani hayuko tu kwa kimwili, lakini tunaamini na hizo nguvu zake. Watoto wa Mungu, vitu ambazo tunazokuja kuzitamani na kuzijua ni kwamba kando na Mungu ana uwezo ya kuyatenda kila jambo, kuna mambo ambayo hayawezekani kwake. Na mojawapo ya mambo ambayo tunayozingatia siku ya leo ni kwamba Mungu hashindwi. Alimtunza na Yusufu, alikuwa amempa kibali hata pahali ambapo ni gerezani. Kibali hicho ndicho ninachokuombea mtu wa Mungu asubuhi ya leo. Uko katika nyumba ambayo ina fitina, ninaomba Mungu akakupe kibali japo kuwa uko katika gereza hilo. Una ugonjwa ambao umekushika na unakusumbua, na kuombea kibali amidst all those affliction, amidst all those challenges, may you find favor with the Lord. Tupate neema na Mungu wetu, kwa sababu tunajua katika ulimwengu huu, kumbuka yale ombi letu la sifa tuliyofanya siku ya kwanza, ya kwamba Yesu anasema nimewaambia haya mambo ili mpate kuwa na ushujaa. Wengine watarushwa gerezani, lakini neema ya Bwana, that favor of the Lord itembee pamoja nawe siku zote, maana Mungu hashindwi. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa hakikisho ya kwamba kipindi kingine si lazima tu tuwe katika sehemu nzuri tu, lakini kama Yusufu, japo kuwa alikuwa gerezani, basi ulikuwa pamoja naye. Kuna dada hapa ambaye anayepitia kipindi kigumu, lakini asante kwa kutusaidia kuelewa ya kwamba wewe uko karibu sana. Kwa hivyo hata kama ni jera, hata katika ni mahusiano ambayo inasinya, hata kama ni wapi, uko na yeye akapate kibali nawe. Ndugu aliye hapa pia ambaye atakayeingia kazini siku ya leo, tunataka kufanya ombi hili la kipekee ya kwamba hebu Mungu akaonekane ndani yake, ya kwamba tutembee na Mungu, maana wewe uko mbinguni ndio, uko hapa karibu ndio, lakini sisi ndio tunao mwili, na ina maana ya kwamba lazima kila mmoja wetu aone Mungu ndani yetu, na kwa uwezo wetu hatuwezi, maana tabia zetu zimeoza. Ndio maana tunakulilia asubuhi ukaweze kuingia ndani yetu, mahusiano yetu yawe bora nawe, na ili katika kupiga hatua zetu leo tunapoingia katika umati, tuingie tukiwa na utukufu wako, na kama Potifa aliposema ya kwamba huyu mtu ana Mungu, leo kupate mtu atakayetoa ushahidi ya kwamba ndugu huyu aliyeko hapa ana Mungu, dada huyu aliyeko hapa ana Mungu, mchungaji aliye hapa ana Mungu. Hilo ndilo ombi letu katika Kristo Yesu aliye daima ushindi wetu.
Amina, amina.